There are people who are go-getters in the world. Wako tayari kwenda kwa wachawi, waganga, wako tayari wapewe nyoka, waijengee chumba, wawe wanailisha, because they are go-getters in the kingdom of darkness. Praise the name of the living God. They can kill. You cannot stand on their way. Watakuua. Jina Bwana ipewe sifa. Hauwezi kusimama katika njia yao. Kile wameamua watapata, watapata, hata kama itabidi wamwage damu. Jina Bwana ipewe sifa. Nataka kusema ya kwamba watu kama hao wamelaaniwa. The Bible says the blessing of the Lord, Proverbs 10:22, maketh rich and addeth no trouble. Praise the name of the living God. The blessing of the Lord brings wealth and he adds no trouble to it. Sisi tunajua ya kwamba kuna njia, it is not the end that justifies the means. It is a means that justifies the end. Unaweza kuwa unapeleka gari siku ya leo, lakini kama hiyo gari umewekwa kama mpango wa kando, ukanunuliwa gari, haina baraka. Ha? Afadhali yule amefanya kazi yake na bidii akajinunulia gari. Praise the name of the living God. Ama yule alingojea Bwana akaingia katika ndoa halali na Mungu akabariki ile ndoa na baadaye Mungu akawapatia mali. Praise the name of the living God. Kama ulienda kwa mchawi na uko na utajiri, hata wewe kuna mapepo ingine inakujanga usiku inakukumbusha, na usisahau mali hii ni yetu na wewe, ni sisi uliinamia. Haina furaha. Ha? Tunataka baraka ya kitu ambacho umepata kwa haki, na sisi tunataka kuwa go-getters ambao hatutapata tu vitu vya dunia hii, tutaurithi ufalme wa Mungu. Praise the name of the living God. Tutakuwa kama baba yetu Ibrahimu, alibarikiwa katika maisha haya, na wakati Lazarus aliingia mbinguni ni Abraham alimkaribisha. Nafikiri wakati Lazarus alifika mbinguni aliuliza Abraham, kayo na wewe gũkũ kaitonga ciũkaga gũkũ, kwani matajiri kama wewe? Yaani mimi nimeteseka duniani na nilisoma vile wewe uliishi, ulikuwa na jeshi yako ya wanaume 318, wafalme walikuwa wanakuja kwako. Yaani niliteseka duniani na nikupate hapa. Lazarus hakuwa naamini. Sisi tunataka kuwa kama baba yetu Ibrahimu, tubarikiwe katika maisha haya na baadaye tuingie katika uzima wa milele na milele na milele. Sio kuwa na vitu katika maisha haya, lakini ukifa umewekwa katika mahali pako na udongo terezi, ya kwamba ukiondoka katika maisha haya, kama vile tunaona ya kwamba tajiri alipokufa, hata kama alikuwa na mazishi makubwa, alikuwa analia akiwa jehanamu. Praise the name of the living God. So kanuni ama vifunguo ninazokupa ni za kukusaidia kupata baraka ambayo haina majuto. Unafuata kanuni za ufalme ambazo hazitakuongezea majuto katika maisha yako. Let's see the seven keys. And number one key is alignment with God's word and will. Alignment with God's word and will. You align yourself with God's word and also with the will of God. A kingdom go-getter is one who is sure that your goals are aligned with God's will. Praise the name of the living God. They are aligned with God's will for your life. I cannot be able to start pursuing things in my life and I am not sure if this is the will of God for me. Number one is to discover what is the will of God for my life. Huh? Because I know that God who created me, when he brought me into this life, he had a plan and a purpose. Seeking God's will is one of the Keys of a go-getter. Yaani unaelewa haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu. Yesu alikuwa anajua mapenzi ya Baba kwa ajili yake. In fact, Yesu alisema, "My meat is to do the will of him who sent me." Lazima uelewe God's will, aligning yourself with God's will and also God's word. I'm talking about God's will and God's word because God's will, you can receive a rhema word. You can receive a prophetic word. God speaks in part, but there is a word of God that gives us a divine counsel for every area of our lives, how we are supposed to lead our lives. So that is, you don't just wake up and say, "I am a go-getter, this is what I am going to pursue in my life." No. A kingdom go-getter is one who takes time to seek God's will for his life. Praise the name of the living God. In the book of Proverbs chapter 16 verse 3. Proverbs 16 verse 3, the Bible says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed." Which are those plans? Let's read verse 9. Jump to verse 9. In his heart, a man plans his course, but the Lord determines his steps. Praise the name of the living God. If you continue to read in that same book of Proverbs, chapter 19 and verse 21, jump to chapter 19 and verse 21. The Bible says, "Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails." Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that is going to prevail. So if you know what is going to prevail is God's purpose, then seek God's purpose from the beginning, because everything else may not succeed. But when you seek God's will and God's purpose for your life, then you are going to receive divine backing. I want to say this especially because we have so many new believers who have given their life to Christ even in this season. I got a message this morning from our discipleship class that Victor's Chapel is full. We don't have even space now. Every morning from 7:30, there are people who are attending the discipleship class. And I want to say this. It is not easy for you to discover God's will. Mungu, the Bible says, it is the glory of a king to hide a matter. Mungu huwa anaficha mambo na anayafunulia watu wale ambao anaona kabisa wako na haja ya kutembelea makusudi yake. Mungu hayuko pale kila mtu akija, "Oh, hii ndio nilikupangia. Oh, umekuja, hii ndio nilikupangia." Mungu hafanyi hivyo. Mungu anaficha. Ha? Na anafunulia tu wale ambao kabisa wamemaanisha na wanasema, "Mungu, sitaki kuishi maisha haya kulingana na mipango yangu. Nataka kuishi maisha haya kulingana na mpango uliokuwa nao juu ya maisha yangu." Ninasema hivyo because in my life, I spent a lot of time to seek the will of God for my life. I invested so much in prayer, in fasting, in reading the word, listening anointed sermons and anointed men and women of God, with a very strong desire in my life that, God, I desire to do your will. And I can say today, one of the keys that have helped my life to be where I am today is following God's will for my life. Praise the name of the living God. Following God's will. Sometimes it has not been easy. Wakati mwingine, wakati Mungu ameshawahi kunizungumzia, hata mimi niona kama I'm going crazy, as if what God is saying is not doable, it's not the real thing.
But when I continued surrendering to God's will, praise the name of the living God, neno la Mungu wakati amekunenea linavunja mierezi, linaondoa vizuizi. Na nimewapatia testimonies nyingi kutoka wakati mimi niliwacha kazi. Wakubwa wangu walisema niende nipimwe kama kichwa yangu ni mzuri, but I was confident that God has revealed his will to my life, ya kwamba wakati wa kufanya hii kazi sio ile kazi alikuwa ameniitia, ilikuwa ni kazi ya kunitayarisha niweze kupursue makusudi yake. Na hata wakati nianza kufuata haikuwa rahisi. Wakati Mungu alinizungumzia kuja Nakuru, kuna watu walishangaa, "Wewe ndiye chairman wa ministry yetu, sasa unatuacha unaenda Nakuru na hatujui hata hiyo Nakuru hatujawahi enda kuhubiri." Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati tulianza vision ya kanisa hii, kiwanja hii tulinunua polepole pole. Kuna watu watatu walikuwa wamekataa kutuuzia plot. Nikaenda kwa mzee Ndiritu nikamwambia nitafutie mtu ambaye anaweza kutusaidia kuchora kanisa because Mungu ameniambia hapa kutajengwa nyumba yake, haijalishi kama kuna watu wamekataa kuuza. Tukatumia shilingi 500,000 kulipia plans za kujenga nyumba ambayo tunaichora katika shamba za wenyewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. If you want to be a go-getter, usiende tu na kifua. Enda kwa sababu najua this is the will of God for my life. Praise the name of the living God. Hallelujah. So I am a go-getter. Unawezaje chora nyumba kwa viwanja yenyewe? Ni go-getter.